Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Nayo taarifa kuhusiana na ujio wa Fei Toto kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans uko vipi? Lakini nayo taarifa kuhusiana na ratiba ya klabu ya Young Africans imekaaje kwa mwezi huu, ukiweza kushuhudia mbilinge mbilinge za soka za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Umeweza kushuhudia kwa sasa kuna taarifa kubwa kabisa ambayo klabu ya Yanga inakwenda kuweza kuitangaza muda huu. Hii hapa ni Winner Media. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, bila shaka jua kwamba hujapitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na vitu vyetu ama taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 barani Afrika kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili. Bana, taarifa ya kwanza kabisa ambayo nimeweza kukusogezea ndani ya kikosi cha klabu inasemekana ya kwamba Yusuf Kagoma kiungo wa Simba amesema kuwa yeye huwa achezi rafu akiwa uwanjani, zaidi anacheza mpira kwa kuwa ni kitu ambacho anakipenda. Nyota huyo amebainisha kuwa kwa namna ambavyo anacheza wengi wamekuwa wakimtaja kuwa ni mchezaji wa rafu, jambo ambalo huwa halifanyi. Unasema kwamba mimi huwa nacheza rafu. Hapana, mimi sichezi rafu, nacheza mpira na ninapenda kufanya hivyo kwa kuwa ni kazi yangu. Unaona bana, kidaiwa kwamba pengine kutokana na zile rafu ambazo huwa anazicheza, watu wakizitafsiri kwamba pengine anafanya rafu sana. Lakini Shomari Kapombe kuelekea dabi ya Kariakoo anayo taarifa, anasema ya kwamba kama kuna mechi iliniuma ni ile tuliofungwa mabao 5-1 na Yanga. Mashabiki wetu walikuwa na haki ya kutusema, ndiyo maana nililia sana hadi nilitamani kuachana na soka ili kuondoa maumivu ambayo nilikuwa nayo. Nimecheza mechi nyingi za dabi, ila ile iliniuma sana, maana tulicheza vizuri ila tulizidiwa sehemu. Dabi ya Oktoba 19 tunajipanga kuhakikisha heshima yetu inarejea na mashabiki wetu wanafurahi kuwa na msimu mzuri. Itakuwa mechi ya mbinu na ushindani. Kapombe amesisitiza kuwa anatamani kuona wanaandika rekodi katika dabi hiyo itakayoacha heshima ya kusimuliwa na wengine kama ilivyo kwa mastaa waliowatangulia. Unaona bana, kila mmoja amekuwa akiweza kuweza kuitamani dabi hiyo, watu wakisema ya kwamba pengine watu wanataka kurudisha heshima zao ambazo walizozipoteza. Lakini Ally Kamwe, afisa habari wa klabu Young Africans, mabingwa watetezi hawa ambao wanakwenda kukutana na Simba, Simba akiwa mwenyeji katika mchezo huo. Ally Kamwe anasema ya kwamba kuwa yeye ndiye msemaji pekee anayefanya kazi kwenye timu anayoshabikia na alikuwa anashabikia muda mrefu, ambayo ndio klabu ya Young Africans ambayo kwa sasa anasema ya kwamba yupo sehemu sahihi. Watafuteni hao wengine, waulizeni historia yao na hizo timu zao. Mtafuteni hata huyo mwingine ambaye ndio anamzungumzia Ahmed Ally. Unafahamu ya kwamba kumekuwepo na taarifa ikisema ya kwamba Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba kwamba ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans kwa hapo nyuma, na alikuwa akiweza kuishabikia klabu ya Young Africans. Picha kadhaa zikiwahi kumuonesha akiwa yupo kama shabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia akiweza kupiga picha na kombe la Young Africans. Sasa mwambieni, tunaomba historia yako na Simba, tuambie mwaka 2022 2002 2003 ulikuwaje na Simba? Mwambieni hata 2003 wakati Simba anamtoa Zamalek yeye alikuwa wapi? Na waoneshe mtu wa kwenda kuthibitisha. Mbona haya mambo rahisi tu. Mimi ndio msemaji pekee mwenye bondi na timu yangu, na ndo maana naweza kuisemea chochote Yanga. Ukiwa msemaji wa timu unayoshabikia upati shida cha kuongea. Unaona bana, akiweza mchana hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally juu ya kile kinachoendelea kwa sasa, utani mwanzo mwisho. Lakini Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anasema ya kwamba ubingwa wa Afrika ndiyo ndoto yake. Unaona bana, ubingwa wa Afrika ndiyo ndoto yangu kubwa, niliukosa nikiwa RS Berkane, ila Yanga inawezekana kwa sababu tunavyoona sasa hivi timu iko vizuri sana. Natamani sana timu ifike fainali na tutimize hiyo ndoto kama timu. Kitu kikubwa kushinda ligi ya mabingwa barani Afrika ndiyo kitu muhimu kabisa ambacho yeye anakiona kwa sasa kipo ndani ya hapa nazungumzia katika hesabu zake. Lakini kwenye issue ya Fei Toto ambayo nilikutajia kwamba issue ya Fei Toto kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga imekaaje, na kule ambako alikuwa akidaiwa kwamba anatakiwa kwenda ambako ni wekundu wa Msimbazi Simba, na wenyewe imekaaje, kwa sababu mpaka sasa Fei Toto bado anavutana na timu yake ya Azam FC juu ya kuweza kusaini mkataba mpya. Fei Toto kumbuke kwamba aliondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na akaelekea pale ndani ya kikosi cha Azam. Sasa kwenye mkataba wa miaka 3 wa Feisal na Azam, kuna baadhi ya vifungu ambavyo Yanga waliviweka kwenye biashara hiyo. Haikuwa biashara kichaa, kulikuwa na vifungu kadhaa. Kuna kipengele cha kwanza kuwa ni Feisal hapaswi kuuzwa timu yoyote ndani ya Tanzania tofauti na Yanga tu. Kifungu hiki kipo hai kwa muda wote wa mkataba na endapo ataongeza na kusalia Azam FC, ndio labda itakuwa iko hivyo. Lakini kipengele cha pili ni Yanga pia waliweka kifungu cha principle of percentage lisel, yani endapo Azam atamuuza Feisal nje ya nchi, basi wao Yanga watachukua 30% ya mauzo na Azam atasalia na 70%, yani Azam wakiuza Yanga anafaidika tena. Ili Feisal awe huru na vifungo hivyo, basi ni mpaka pale mkataba wake utakapomalizika na kuwa huru msimu wa mwaka 2026-27 ndipo anaweza kucheza timu nyingine yoyote Tanzania. Kifungu cha kwanza pia Azam wamewekewa na El Merreikh ya Sudani kuwa endapo wataka kumuuza golikipa wao Mustafa, basi apaswi kuuzwa Sudani. Endapo ni Sudani basi iwe El Merreikh. Ikumbukwe ofa yoyote ya rasmi ambayo Azam wamepokea kutoka kwa Simba, na hakuna mazungumzo yoyote kimkataba kati ya Feisal na Azam, na hakuna kama nilivyokuambia ofa yoyote ambayo imetumwa na klabu hapa nazungumzia ya Simba. Yanga inaweza kuizidi Simba kwenye pointi, kwenye viwango vya ubora hapa nazungumzia barani Afrika. Baada ya timu ya Tanzania, ya timu za Yanga na Simba kufanikiwa kufuzu makundi ya CAF kama nchi Tanzania tumeongeza pointi 7.5, pointi 5 kutoka Yanga na pointi 2.5 kutoka kwa Simba na kufikisha pointi 60, nafasi ya 6 kwenye Association Link, na tumezidiwa na mataifa matano ambapo ni Misri, Morocco, Algeria, Afrika Kusini na Tunisia. Nafasi ya 7 wapo Congo na Angola wakiwa na pointi 45 kila mmoja, huku anayeshika nafasi ya 13 ana pointi 18. Hivyo tuna misimu miwili hadi mitatu mbele ya kupeleka timu 4 kwenye mashindano ya CAF, klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho. Hata timu zetu zitafanya vizuri kwa kufika makundi ya kombe la shirikisho au klabu bingwa. Kwenye klabu ranking mpaka sasa timu ya Simba ipo nafasi ya 7 ikiwa na pointi 30 na Yanga ipo nafasi ya 11 ikiwa na pointi 29. Kama nchi tuna pointi 60. Unaona bana, timu ambazo zipo makundi zinaweza kuongeza pointi kulingana na performance yao kwa msimu huu kulingana na nafasi ambayo wataishia.
Pointi huwa zinapatikana kama ifuatavyo. Kila pointi unayoipata kila msimu kulingana na nafasi ulioishia, unazidisha na kodi ya msimu husika, ndio unaweza kupata pointi ambazo sasa nazungumzia kwa upande wa klabu ya Young Africans wanazitafuta. Lakini kumekuwepo na maswali mengi sana juu ya Max Nzengeli kuonekana akienda kanisani, hususan wakati wa kipindi hichi cha dabi ambapo pia timu za ligi kuu zimepisha michuano ya kufuzu AFCON. Anasema ya kwamba siendi kanisani kwa ajili ya mchezo wa Simba, ila utaratibu wangu wa kawaida kwenda kanisani kuomba kwa ajili ya maisha yangu kiujumla. Yaani akizungumzia issue ya yeye kwenda hapa, anazungumzia kanisani. Nimeona maneno mengi kuhusu Mzize. Kwangu mimi tumefungwa kwa sababu tumeshambuliwa, tumejifunga kwa sababu tumeshambuliwa. Mzize amejifunga kwa sababu alikuwa mahali pa kuzuia. Kwangu mimi Mzize anatakiwa kupongezwa kwa kuwa striker aliyerudi katika majukumu ya kuzuia, ila kilichotokea tu ni bahati mbaya. Huyu ni Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, akiweza kulizungumzia sakata la Clement Mzize juu ya kuweza kudaiwa kwamba amejifunga katika mchezo dhidi ya Kongo.